Aya, sasa uondo uliokuwa ukiusubiri kwa hamu umewadia. Vodacom Tanzania ikishirikiana na Global Publishers inakuletea hadithi kali za kusisimua kwa njia ya sauti kiganjani mwako zilizotungwa na mtunzi mahiri Afrika Mashariki Eric Shigongo. Ili kusikiliza hadithi za Shigongo, piga namba 0901767676 au unaweza pia kutuma neno Shigongo kwenda namba 15460 na kupata maelezo zaidi ya kujiunga. Vodacom inakupa ofa ya kusikiliza bure siku mbili za mwanzo, na baada ya hapo utatozwa shilingi 100 tu kwa siku kwa huduma hii. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Tukapata hati safi na nadhani ni rasmi, lakini kukawa na vile vidosari vidogo vidogo ambavyo vinahitaji kurekebishwa, na hivi vinarekebishika kwa sababu hata tulipopitia hoja zinazoendelea nyingi zimeonekana ziko kwenye ufumbuzi ambao nadhani mwakani wakija watakuta zimeshakamilika. Kwa hiyo hii yote ni jitihada za kuweza kusikiliza jicho la serikali linasema nini, kwa sababu watu wa CAG tunasema ndio jicho la serikali, akiwemo na mkaguzi wa ndani ambaye anakuwepo kwa ajili ya kuangalia utendaji wa kila siku. Haya yanafanyika tu pale ambapo mnakuwa mnaongea jambo moja, mnaongea lugha moja, mnaelewana. Lakini ikitokea kwamba kila mmoja anashika njia yake na maamuzi yake, kwamba mimi pengine ndio baraza naweza kuwachukulia hatua watendaji na nini, mwisho wa siku mnaishia kwenye hati chafu chafu chafu, na mwisho wa siku kuna watakaoadhibiwa, lakini wanaadhibiwa kutokana na kutokuwa na ushirikiano. Katika swala zima la kushukuru wananchi, nichukue fursa hii pia kuwashukuru wananchi ambao wametuamini kwa kipindi chote, na niwaombe wananchi wa Ilemela wafanye tathmini. Alipoingia mwenyekiti wa mtaa, akaingia diwani, akaingia mbunge, na namna tulivyoyakuta maeneo na sasa yalipo. Yaani lazima waangalie tulikotoka, tulipo na tunakoelekea. Lakini ukilichukulia kijuujuu unaweza usione nini kimetokea, lakini wote ni mashahidi. Ilemela ya sasa sio ile tulioingia wakati tumeikuta. Sasa hivi kuna mabadiliko makubwa, hata ukiangalia miundombinu ya barabara, watu mpaka usiku wa manane wanapita, wengine wanasogoa tu barabarani kwa sababu taa zipo zinawaka kama kawaida. Hawajawahi kuona taa barabarani, lakini ndio wameziona katika awamu hii ya tano. Kwa hiyo nimshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kupitia wananchi wangu wa Ilemela ambao walinipa dhamana ya kuwa mwakilishi na yeye akaniamini, tukafanya kazi na tunaendelea, na namshukuru pia kwa kuniamini kuniacha katika sekta ngumu hii ya ardhi kwa kipindi chote. Kwa kweli nimejifunza mengi katika eneo hili. Kwa tunapomshukuru Rais pia lazima tuwakumbuke wananchi waliotuwezesha kufikia hatua hii. Niombe tu halmashauri ya manispaa ya Ilemela, hasa watendaji, ushirikiano wenu mlio nao katika management pamoja na wale wa timu ya za kwenye kata, muendelee nao kwa sababu ni utaratibu ambao umetufikisha hapa tulipo. Msingetoa ushirikiano kwa baraza hili, tusingefika hapa tulipo. Kwa haya mafanikio ni ya timu nzima, lakini Ilemela pia tunatakiwa pia na sisi kujisifia sisi kama sisi. Sisi wenyewe kila siku tunasema hakuna kinachoonekana, lakini wakija watu wa nje wanayaona mazuri. Sasa unaanza kupima hivi, sisi huwa hatuna macho? Kwa mimi niseme kwa namna ambavyo miaka mitano hii tumeifanya, tumekwenda vizuri, na niombe inshallah Mwenyezi Mungu akabariki katika mchakato unaoendelea, na hawa wanaopita pita, hata juzi nilisema wewe wacha wapite wazunguke, lakini mechi ni dakika 90. Unaanza kucheza faulo kabla mechi haijaanza, matokeo yake utayaona. Lakini mimi kama nilivyojinadi, nilisema mimi ni kiungo mchezeshaji, nacheza 8, nacheza 6. Ukitaka nizuie nitazuia, ukitaka nifunge magoli nitafunga magoli, na ndivyo mchezo ulivyo. Ndivyo kiungo mchezeshaji peke yake ndio anaweza akafanya shughuli za maendeleo, lakini ukijikita kwenye kudefense tu peke yake utajikuta unafungwa magoli mengi ambayo ni ya kuotea otea hivi, alafu umejikita kwenye kuzuia. Kwa hiyo lazima uende mbele urudi nyuma, na hiyo ndio spirit nilionayo, na tutaendelea kufanya kazi. Wanaopita acha wapite, lakini tusubiri dakika 90, cha moto kitaonekana. Asanteni sana.
Konde Boy, CRDB Benki. Ishi kwa muda, fanya miamala, chapu kwa simu benki. Minafanyaga mtani tu kwa wakala, si lazima niende benki. Hata keshi situmii tena, Ninalipa na Tembo Kadi, yani najiachia nipendavyo, popote lipo inatiki, inanipa uhuru wa kufanya miamala mingi kwa pamoja, intaneti benki, hata nyumbani kwako ukiwa umelala ama popote ulipo inatiki. 24/7
Popote, popote inatiki.
Malipo ya serikali yanatiki,
Popote inatiki.
Mkopo wa papo kwa hapo unatiki,
Popote inatiki.
Benki ya Kitanzania
Popote inatiki.
CRDB popote inatiki.
CRDB Bank, tunakusikiliza.